Tulichobaini, ili Watanzania wengi zaidi waweze kutumia umeme kwenye kupika, tumekuja na mkakati mpya wa kwamba kila mteja anayeunganishwa na umeme, huyo mteja aunganishwe na jiko la umeme. Pamoja na kwamba gharama ni kubwa, basi bei ya kununua hilo jiko itakuwa ndogo ya ruzuku, lakini atailipa polepole kwenye bili na wala hataweza kugundua gharama yake. Kwa mfano, sasa hivi tuna mradi mkubwa REA anakuja nao, wameupanga vizuri, wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 9,000. Mradi mkubwa sana, na TANESCO wanafanya kazi kubwa sana ya kuongeza connection. Sisi tunatakiwa kuunganisha mpaka kufika mwaka 2030 wateja milioni 8 wapya. Kwa sasa tuna wateja wasiozidi milioni 5. Maana yake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kuunganisha umeme wananchi, lakini tuunganishe uunganishaji wa umeme wananchi na kampeni yetu ya nishati safi ya kupikia kwa kuwapatia majiko ili waone. Wakishakuzoea hiyo hali hawatarudi kwenye kuni na mkaa, kwa sababu itakuwa gharama kubwa na itakuwa ni jambo ambalo linachukua muda mrefu. Niwaombe muda utakapofika, wale wanaounganishwa wayapokee majiko hayo ili tukimbize hii ajenda iweze kutimia kwa vitendo, tuweze kuwahamisha wananchi kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Na hawa brass band ni muhimu sana, na wao leo mwagawie kabisa. Wametuimbia hapa, waende nyumbani. Tulikuwa kwenye shughuli ya nishati safi ya kupikia, na wao waende na majiko ili na wao waanze kupika kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Nimalizie kwa kuwaomba watu wote tuliokuja hapa kwamba tuendelee kuibeba agenda kama hii. Serikali itaendelea kuweka msukumo wa kila namna kuhakikisha kuwa miongoni mwa watu wanaohama kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi, basi Watanzania wanakuwa sehemu ya watu waliohama. Bara letu la Afrika, takribani watu bilioni 1 wanaendelea kutegemea matumizi ya nishati isiyokuwa safi na salama, na kati ya hao 80% ya watu hao wako kusini mwa jangwa la Sahara. Juzi mnakumbuka mwezi wa kwanza tulikuwa na mkutano mkuu wa wakuu wa nchi wa masuala ya nishati, na moja ya ajenda iliyokuwepo ni bara la Afrika kulihamisha kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi, na Tanzania ndiyo kiongozi au kinara wa agenda hiyo barani Afrika. Baada ya muda mtaona wageni wanakuja hapa kuja kuangalia tunakwenda vipi. Tunatamani wakija waone kweli kinara wa nishati safi ya kupikia yeye mwenyewe anakuwa kinara kwa vitendo. Na kwa takwimu hizo niwaombe wote tuendelee kutumia kila aina ya nishati tuliyonayo. Maeneo ambayo kuna watu wengi wa kupika, tubadilishe mifumo, tutumie nishati safi. Jana mmeambiwa soko letu la feri wanakochoma samaki tumebadilisha. Watu waache kuchoma samaki kwa kutumia mkaa na kuni, tumewafungia mitambo ya LPG ili wachome kwa gesi. Kwenye minada tunakwenda vile vile, kwenye mashule tunakwenda vile vile, kwenye magereza yote nchini tumebadilisha mifumo. Kila mahali ambako watu wanapika chakula, watu wengi, wote tunataka tuwatoe waanze kutumia nishati safi ya kupikia. Wale wa Mtwara na Lindi tunataka watumie gesi asilia kwa sababu wanayo gesi nyumbani kwao. Mtaona awamu ya kwanza tumefunga nyumba 1000 zimeunganishwa na gesi asilia kwa ajili ya kupika. Awamu ya pili nyumba 984 zimeunganishwa Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, na awamu ya tatu tutaunganisha nyumba nyingine 1000 kwa mwaka huu wa fedha. Tunataka hili jambo tusipoe, tukimbiane nalo ili itakapofika mwaka 2034 tukifanya tathmini tujikute tumevuka malengo. Hatuwezi kuvuka hayo malengo kwa matamanio, tutavuka hayo malengo kwa kuchukua hatua na kufanya hizi kazi wote kwa pamoja bila kujali nani yuko wapi. Nataka niwaambie hili jambo si jambo la Wizara ya Nishati, ni jambo letu wote ndani ya serikali. Tuunge mkono juhudi hii, tutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wote twende kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia.